Refresh.
It's another Thursday on Refresh and we have Ricardo Momo ambaye ni manager wa msanii Lavalava na ameongelea plans za Lavalava kwa mwaka huu 2019.
Matarajio ni makubwa sana, sababu unapokuwa umepata jukumu la kuburudisha watu, hutakiwi kuburudisha kwa muda mchache afu ukapotea. Unatakiwa kwamba kila siku uwe mtu wa burudani na kila siku unabadilika ili watu waweze kupata burudani. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa nilichomwambia msanii wangu kwamba yeye alikuwa ni mzee wa muziki wa taratibu, muziki wa line line, muziki wa kuimbia warembo. Nikamwambia sikiliza, huku kweli kwetu, lakini si sana kwenye biashara, ila huku tunapokwenda ni pakubwa na pagumu zaidi, kwa sababu kuna wasanii wakubwa wengi wanafanya muziki. Kuna Diamond, kuna Harmonize, kuna Rayvanny, ndio muziki yao. Kwa huku unatakiwa tukaze hasa nguvu. Kwa kukaza kwake hasa nguvu, anatakiwa kila wakati ushinde studio, kila wakati rafiki yako awe producer, kila wakati mpenzi wako awe beat. Ndio mafanikio ya huku. Na tukiweza kutoboa kwa hilo, basi nakuhakikishia ndani ya miaka miwili tutakuwa sio Lavalava huyu na Ricardo Momo huyu, ni watu ambao tutazungumzwa kivingine zaidi katika nchi hii. Ndio maneno nilomwambia hayo kijana wangu bwana Lavalava, napenda kumuita my son, mtoto wangu yani.
Lakini Lavalava kujiita Mr. Love Bite, unakubaliana nalo? 'Cause ana fan base kubwa ya kike na tumeona kwenye shows, video za wasichana wakimshikashika, ile hai affect reputation yake au kuleta usumbufu wowote?
Kwa bahati mbaya au nzuri, kitu kimoja, sisi tulivyo hatusimami sana kwa mtu kwenye upande wa maisha yake binafsi. Japokuwa sometimes maisha binafsi ya mtu anaweza akaharibu kwenye kazi, ila tunaangalia sana kwenye kazi. Ukiona mtu sasa kuna mambo fulani yanakuwa too much mpaka kwenye kazi analegea legea, ndio unaweza ukavamia sasa maisha yake binafsi. Shamba mzuri. Uzuri kwamba yeye anajiita Mr. Love Bite, lakini mpaka sasa hivi sijawahi kuona hata mlimwende mmoja ambaye labda akamtambulisha kwa jamii, jamani yeye mimi ni Mr. Love Bite nimenasa hapa, tukaona sasa ile mahaba hasa anasema aliyokuwa nayo, sijawahi kuona. Sasa sijui mimi Mr. Love Bite wa kitu gani, sijui. Labda ni wa nyimbo. Sio kwenye mahaba. Mahaba kitu kingine bwana. Tunaweza sisi akina Shurkani.
So we know before Lavalava ulikuwa manager wa Harmonize. Hivi juzi kati aliyekuwa meneja wake maarufu kama Mr. Puaz alizungumza juu ya kutokuridhishwa na tabia ya Harmonize na kusema kwamba he's no longer managing him. Sasa unahisi he was right au ungepata nafasi ya kuweza kumshauri Mr. Puaz ungemwambia nini?
Unajua kitu kimoja, kila mwanadamu ana moyo wake na kila mwanadamu ameumbwa na uvumilivu wake. Huenda kama mimi alikuwa nayo haya Harmonize sikuyaona, sababu mimi labda nina moyo tofauti na mwenzangu. Kuna mwingine moyo wake hauwezi kuvumilia mwingine hata mtu akimwambia tu nakuja tayari amekereka. Kuna si wengine ambako tukere, sio tufanye nini? Kwa inawezekana ikawa hizo tabia kweli alikuwa nazo, lakini mimi kutokana na moyo wangu nilikuwa nao sikuziona hivi, labda nika mtu wa kupuuza. Na kingine, siku zote inapotokeaga makosa, kosa lisegemea upande mmoja tu, lazima uangalie na upande mwingine wa pili, kwa sababu huyu mwanadamu na huyu mwanadamu. Iweje mwanzo wawe na ukaribu mzuri, afu kwa nini mwishowe uishie mwisho mbaya? Kuna kitu labda wanakijua wenyewe siri yao ambacho huyu atazungumza, huyu akazungumzia kwa matakwa yake mwenyewe, kwa yale ambayo yalomkera. Sangine nayo ukimuuliza na huyu ana yake, sangine akikuhadisia uweze kupata jibu nani mkorofi. Kwa siku zote watu wanapozozana na kugombana, mwisho wa siku kwamba huwezi jua wenyewe na yao ya ndani. Ila kwa wasanii wote walivyo, wasanii ni kama watoto wachanga.
And also Diamond Platnumz ametangaza ndoa mwaka huu 2019. Ukiwa kama mtu wa karibu na yeye, unaweza ukamshauri nini?
Yaani hakuna kitu ambacho mimi nafurahi kama nikisikia ndugu yangu, rafiki yangu, mtu wangu wa karibu au Muislamu mwenzangu anaoa. Ndoa ni jambo bora zaidi, na ndoa ni nusu ya dini. Yaani ukiwa ndani ya ndoa, hata Mungu mwenyewe maombi yako yanakuwa rahisi sana kumfikia, kwa sababu unakuwa haupo tena katika jopo la zina. Ila unapoingia katika ndoa unatakiwa uyaache mambo yote, kwa sababu yani uache mambo yote, uache ujana, uache upuuzi, utakiwa uwe katika ndoa yako, kwa sababu ndoa ni jambo kubwa sana. Ndoa hapangagi mwanadamu hata siku moja. Yaani huo ni uongo, sikwambie mtu. Ndoa inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Ndoa anapanga Mungu. Yaani Mtu asikwambie oh, mimi plani kuoa 2020, huo ni muongo. Mungu ndiye mwenye plani yako wewe ya ndoa, utaoa lini? Na Mungu akitaka uoe na siku yako ikifika, yani hata uwe wapi unaoa. Kwa hiyo hata yeye Diamond atasema tu mwezi wa pili, mwezi wa tatu, lakini nimwambie tu bro, ndoa anapanga Mungu. Mungu akitaka utaoa kesho.
Na vipi kuhusu shemeji yako Tanasha? Unaweza ukamzungumzia vipi? Do you think ni mtu sahihi kwa Diamond Platnumz?
Mimi kwa bahati mbaya au nzuri niseme kwamba nimejifunza kitu kimoja. Nimejifunza kwamba katika maisha ya mapenzi, mapenzi hayana kocha. Yaani mapenzi hayana ushauri. Kwa sababu mapenzi yalivyo, vile ambavyo mtu anavyoona mwenyewe ndivyo hivyo anavyoishi. Kwa siwezi kusema sisi tunamzungumziaje. Mimi kisha shemeji naletewa. Kishaitewa madhali kitu kapenda yeye mhusika, huwezi kupinga. Kwa sababu watu wengi sana wanajua watu itaga sisi wanafiki. Sisi wanafiki. Siwezi leo hii eti mimi nikaambiwa Diamond mpenzi wake mtu fulani, afu mimi nikampinga ati haiwezekani. Sasa anipakue mimi? Maki sasa labda nipakulie mimi sasa. Nitapinga vipi? Mimi natakiwa kwamba Diamond mpenzi wake fulani, mimi okay. It's okay. Ila sana tukiona ya labda yule aliyekuwa na Diamond kuna vitu ambavyo si vizuri, labda si mwenendo mzuri kwa ndugu yetu, ndio nikasema mpaka kwenye kazi unakuta tofauti kabisa na inavyokwenda. Ndio hapo tunaki ya kushauriana, haja bwana, mbona hapa kama sipo hapa, ila kwenye raha zake huwa tuingilii. Anachokipenda yeye, sisi tupo hapo. Akisema bwana jamani, shika usika mambo, sisi tunashika tu. Tunashika. Hatubagui, hatuchagui, atakaye tumzika tumjui. Si yeyote tukaka, sisi bendera. Upepo unapolemea sisi tunaenda kwa huko. Kuisha habari yake.
Refresh.